Bado haujawatoka.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na kifungu cha ukalili. Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa sita nao unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Naam, nijapopita kati ya bonde wa uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nao waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinanifurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory Steven Kimisa, naenda kutaja mstari mmoja wa ukariri. Mwanzo sura ya 40 mstari wa 14, nayo inasema, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Deborah Albert. Naenda na vifungu vitatu. Mathayo 5 mstari wa 3 hadi wa 5 nasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mathayo 5 mstari wa 4 nasema, heri wenye huzuni maana watairithi nchi. Heri wenye huzuni maana watafarijika. Mathayo 5 mstari wa 5 nasema, heri wenye upole maana watairithi nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Debora Joram na vifungu viwili. Wakolosai 3 mstari wa 20 hadi 21 nayo inasema, ninyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana jambo hili lapendeza kwa Mungu. Mstari wa 21 nayo inasema, ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Mithali 10 mstari wa kwanza nayo inasema, mwana mwenye hekima mfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary John na kifungu cha Mithali 18 mstari wa 23 nayo nasema, maskini hutumia maombi bali tajiri hujibu kwa ukali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Janet Ali. Zaburi 107 mstari wa kwanza nayo inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elisha John na kifungu Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa pili, naye inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Wa pili, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Asimwe John. Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zakaria Bure. Naenda kutaja kifungu Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 31, nayo inasema, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, ili muwe na uzima kwa jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amina Bule na kifungu Zaburi 104 mstari wa 14 nayo inasema, Huyameesha majani kwa makundi na maboga kwa matumizi ya mwanadamu ile nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Stella Gerard. Mathayo 7:7 nami nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lydia Damas na kifungu kimoja nacho kinasema Yeremia 1 mstari wa 9, nayo inasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake kinywani mwangu, Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Melkiadi na kifungu Mithali 28 mstari wa Mithali 28 mstari wa kwanza nane nasema, waovu hukimbia bila kufuatiwa na mtu, bali wenye haki wajasiri kama simba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lydia Melkiadi Faustina Kula na kifungu Mathayo 5 mstari wa 5. Mstari wa 5 naye nasema, heri wenye upole, heri wenye upole, wenye upole.
Yesu asifiwe. Majina naitwa Brighton Oscar, naenda kusoma mstari wangu wa kukariri Yakobo 1 mstari wa 20. Neno nasema, kwa maana hasira mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Baraka Elman na kifungu cha kuambia kinasema Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 nayo inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili akawakweze kwa wakati wake. Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana mstari wa kwanza 3-4 nasema, kila afanyaye dhambi ni uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Bwana Yesu asifiwe. Na vifungu viwili tu. Cha kwanza nacho kinasema Waefeso 2 mstari wa 20 nao nasema, mmejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii, naye Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Mstari wa pili nao nasema Zaburi 150 mstari wa 6 nao nasema, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na vitabu viwili, cha kwanza kinasema Mathayo 5 mstari wa 8 naye nasema, heri wenye moyo safi maana watamuona Bwana. Mathayo 12 mstari wa 33 naye nasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Amen. Ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana matunda, kwa maana mti utambulikana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tuwapongeze watoto.
Bwana Yesu asifiwe.